Serikali ya Zanzibar, si serikali ya CCM na CUF waliokaa, ni serikali ya wananchi wa Zanzibar iliyopatikana baada ya uchaguzi. Kumekuwa na tabia, ingawa si hoja ya leo, watu kutuambia sisi CCM hatukwenda sisi kwenye serikali kama watu wa CUF na watu wa CCM tunakaa Ikulu tunazungumza. Tulikuwa tunazungumza mambo ya serikali ya Zanzibar. Waziri wa Afya akiwa na hoja anapeleka Baraza la Mapinduzi, inajadiliwa kama hoja ya serikali, sio hoja ya CCM au hoja ya ACT au ya CUF. Sasa maridhiano yalikuja kwa sababu gani? Ni kwamba tulikuwa tunaepuka kuendelea kuuana bila sababu. Sababu ya uchaguzi ilitakiwa isiwe sababu ya wananchi kuuana. Lakini la pili, ilitusaidia chama cha wakati ule CUF na sasa ACT, tukawa tunafanya siasa bila bughudha, siasa bila kuwekwa ndani bila sababu. Siasa zilikuwa tena tunafanya za kistaarabu. Na kama mnakumbuka, baada ya uchaguzi wa 2015, kwa sababu tulipata muda wa kutosha katika serikali ya umoja wa kitaifa, kura za Maalim Seif zikapanda, tukashinda majimbo tukapata mengi, mwisho wake wakashindwa CCM, wakafanya mapinduzi. Yale yalikuwa ni matunda ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa iliyoturuhusu kufanya kazi hizo. La pili au la tatu, kwenda kwetu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, hatukwenda kwamba sijui kuna Kiswahili changu cha kikwetu kule kuna kubembeza, mnalijua neno watu wa Tanga kubembeza, kumilia, yani kwenda kuomba ukaribishwe, au sio? Kupiga jamani, tuchukueni na sie kwenye serikali yenu. Ilikuwa ni haki yetu baada ya mapambano ya zaidi ya miaka 20, na wale ndio wakafahamu kwamba bwana, katika hali hii lazima wawemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo halikuwa swala la kubembeleza au la kuomba, ilikuwa ni haki yetu ya kikatiba. Umekuja uchaguzi wa 2020, tumerudi tena kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa Maalim, Mungu amrehemu, kila mara nitamtaja. Kwanza, maafa tuliyopata 2020 yalikuwa makubwa, watu wameuliwa bila kimeno, majeshi yameletwa kwenye uchaguzi. Kwa kweli hakukuwa uchaguzi, kulikuwa na mambo ya kijeshi, mapinduzi kabisa. Kuna watu wengine wamepigwa wakiwa mabarazani, wala si kwenye vituo vya kupiga kura. Kwa hivyo jamani, tukasema katika hali hii tubaki nje, tuachie serikali kama tulivyomwachia Shein, au turudi. Marehemu akasema tukawaulize wanachama wetu na wananchi wetu. Tukapita visiwa vyote viwili, Unguja na Pemba, na maafa yalitokea zaidi Pemba kuliko hata Unguja, ingawa na Unguja yalitokea maafa, maana kuna mtoto mmoja kakaa barazani kwao Nungwi kule, jamaa anaamrisha piga yule, kama vile ampiga njiwa. Wale viongozi wa Pemba ambao pamoja na maafa yote hayo wakasema, jamani, twendeni kwenye serikali, tusikae nje. Tukikaa nje tutakuwa tunapiga makelele, hayatomdhuru mwenye kulala. Tukiwemo ndani tutakuwa tunapata nafasi ya kujadiliana tukiwa ndani. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba Dr. Hussein mwenyewe akawa yeye ndo anambembeleza Maalim, tafadhali Maalim njoo, tukiwa serikalini ndipo tutaweza kuyazungumza haya, tafadhali jamani njoo. Maalim akasema sisi tutakuja, lakini tuna masharti lazima tuyaeleze, ambao nikija serikalini tuyazungumze. Na masharti yenyewe yalikuwa matatu. Moja, hawa ambao wamepata maafa wafidiwe na wapatiwe matibabu, hasa wale walioumia. Pili, tuunde tume ya maridhiano.
Itakayotayarisha mazingira mapya kwa ajili ya chaguzi zijazo, yaani 2025. Na tatu, maridhiano haya na tume hiyo ya maridhiano itayarishe mabadiliko ya taasisi nyingi ambazo ndizo zinazosababisha uchaguzi uharibike. Kwa mfano, sheria ya uchaguzi ilitakiwa ibadilike, sheria ya mahakama ibadilike, matatizo mengine ya uchaguzi wa nini, muundo wa baraza la wawakilishi ubadilike. Kila kilichokuwa kinaathiri uchaguzi vilikuwa viwekwe chini, vibadilike ili tupate uchaguzi wa haki na huru 2025. Ilitakiwa majeshi na mapolisi na mashindani yale majanjawidi, wengine tukaita mazombi, yatoke kwenye uchaguzi. Uchaguzi usimamiwe na polisi kwa sababu kazi yao ya kulinda usalama, wengine watoke. Hayo ni masharti ambayo alipewa Dr. Hussein na Maalim kwa maandishi. Baadaye Mungu amemrehemu, ameingia Bwana Othman Masoud. Tumeandika ripoti kamili kwa yote hayo ninayoeleza, yameshafikishwa, lipi lifanywe vipi, na kafikishiwa Dr. Hussein. Kwa muda imebaki kimya, lakini karibuni kama miezi mitatu nyuma hapo, wale waliopata maumivu na kuumia na kutaka matibabu wameanza kutibiwa. Mambo mengine inabidi Dr. Hussein naye ana chama chake kinamvuta kikosi, lazima akae nao kuzingatia yale matakwa yetu. Kwa hivyo serikali ya umoja wa kitaifa si kwamba ni serikali ya sisi kujipeleka au kuridhia sisi au hawataki. Ni suala la msingi kuepuka siasa za mauaji katika siasa za uchaguzi huko twendako. Tunategemea sana kwamba hali haitokuwa ya mauaji 2025, kwa sababu tumesimama imara na tunaendelea kulishughulikia. Na kama nakumbuka, karibuni viongozi wetu Mheshimiwa Zitto na katibu mkuu na Jussa walikwenda kumuona Dr. Hussein kulizungumza, mbona mambo kimya? Akawaeleza kwamba tupeni muda, tunaendelea kushughulika, tutakuja na jibu. Kwa hivyo tusubiri, lakini wazee wangu tuko ngangari, tunajua kwamba kudai haki si kitu cha mara moja. Wenzetu watachukua miaka 50 mpaka miaka 100, sisi miaka 60. Si suala la kukata tamaa. Tuendelee kusubiri, chama kitawaeleza jinsi maridhiano yale yalipofika. Na sasa nimeshakuwa mwenyekiti, nadhani naweza kupata uwezo kumuona Hussein kama mwenyekiti, nikamuona Mama Samia kama mwenyekiti. Zamani nilikuwa siwezi kumuona, na hiyo ni hoja ya msingi ya kuzungumza juu ya 2025. Haiwezekani. Nimesema Zanzibar, nasema Tanga, nitasema popote. Haiwezekani watu tulodai uhuru kwa Waarabu, tukadai uhuru kwa Wajerumani, tukadai uhuru kwa Waingereza, miaka 60 baadaye tukawa Waswahili wenyewe kwa wenyewe tunauana. Ni jambo la aibu, ni jambo la fedheha, ni kwamba hakuna maana kina Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa kudai uhuru. Hakuna maana. Maana babu wale watu wazima wale wamemchangia senti 50 Mwalimu Nyerere ili sisi tupate heshima. Yaani hiki kizazi hiki ndio hawa tupate heshima. Miaka 60 hatuna heshima. Why? Ni aibu. Kwa hivyo bwana, mapambano yanaendelea mpaka tuheshimike. Hilo nadhani lilikuwa swala moja. Swala kubwa jingine ambalo nahitaji kulieleza ni kuku au yai, katiba mpya au tume huru, tume huru au katiba mpya. Kila mara tunaelezwa hivi, lakini msimamo wa chama cha ACT Wazalendo uko wazi. Ndugu zangu, kabla kupata katiba mpya lazima twende kwenye kura ya maoni, yaani mujiwe nyinyi mupige kura Kusema kwamba katiba hii tunaikubali, katiba hii tunaikataa. Hebu niwaulize, katika bunge lililopo sasa kule Dodoma kwenye CCM 100 juu ya 100, mnakwenda kudai katiba, mupate nini? Nawauliza nyinyi, mupate nini? Mutegemee ridhaa wale wakubali tunavyotaka. Tume hii iliyochukua kila kitu, ikachukua serikali za mitaa, ikachukua majimbo yote, ikachukua urais wote, unakwenda kuwauliza tunataka katiba mpya, watakupa tume hii? Tunahitaji tume huru kwanza, tupate tume huru itakayokuwa inakubalika na serikali na vyama vya upinzani, yenye wajumbe wanaokubalika kote kote, watu wenye heshima zao, waliokuwa waadilifu, wanaojua wanachokifanya ni kwa faida ya nchi hii. Tume hii na ile ya Zanzibar wanachokijua, hata kama waue ni kubaki madarakani, watakupeni ni katiba. Kwa hivyo kama ni yai, basi tunahitaji yai kabla kuku. Kama mnaona kuku ndio la mwanzo, basi tupate kuku kwanza ili tutage yai. Lakini kwa sasa hatuwezi kukubali mazingira yaliyokuwepo ya taratibu za kiuchaguzi kwenda kudai katiba mpya bila mabadiliko makubwa ya tume ya uchaguzi. Nadhani yule alionieleza sasa anajua kwamba tunahitaji tume huru kwanza kabla kupata katiba mpya. Wengine wanasema kwamba hiyo katiba mpya ndio itakayoeleza kuwepo kwa tume huru, lakini huwezi kufika kwenye katiba kama hujaja kwenye kura ya maoni. Wow. Hilo la pili. Nadhani la tatu lilikuwa suala la kwamba mkoa wa Tanga ni mkubwa mno na labda ungekatwa mkapata mikoa zaidi kwa sababu ya eneo lake. Nakubali, nimemwambia na katibu mkuu, tuna kwenye katiba inaruhusu kufanya mikoa maalum kichama. Imeshawahi kufanyika Kahama, na hivi sasa hata ile Pemba ni mkoa kwa kiasi fulani tunaita mratibu, yuko pale mratibu kwa sababu ya ule mkondo pale anasimamia shughuli za Pemba. Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba Tanga ikakatwa mapande matatu kimkoa, kwa sababu kuna mikoa ya kiserikali na kuna mikoa ya kichama. Tunaweza kuikata mikoa ya kichama katika mkoa wa Tanga kurahisisha utendaji, lakini sheti huko tunakotaka kwenda kuweka mkoa wa chama, kuwe na chama, tuwe na matawi, tuwe na kata, tuwe na majimbo, ndipo tunaweza kusema basi sasa huu ni mkoa. Lakini katika hali ya sasa tunawashauri katika huo ushindani huo, basi tushindane, tupate matawi mengi, tuwe na kata nyingi zilizotimiza uchaguzi wa chama kupata uongozi. Kifika hapo chama kitashauriwa, kamati kuu itazingatia. Tunaweza kukata pengine mara nne, tukawa na mkoa wa Nzega, tukawa na mkoa wa Lushoto, tukawa na mkoa wa Handeni na tukawa na mkoa wa Tanga mjini. Inawezekana, lakini sharti tuwe na chama huko tunakokwenda. La mwisho ambalo nadhani linahitaji kufanyiwa maelezo ni lile la jamani, tunanyang'anywa kila mara. Hivyo mwenyekiti, hali 2025 ndio itakuwa kama vile si balaa hii, itakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Hata Dodoma, baada ya presha kubwa Ya kuonewa na polisi bila sababu na kutuingilia kwenye mikutano ya ndani. Imefika stage msajili wa vyama akaona sasa tunahitaji kukutana. Kukapatikana kikao kimoja, nadhani mnakumbuka, Dodoma kikafanyika, wakakusana vyama vyote kwenye baraza letu la vyama, wakaja na viongozi wa kiserikali na wataalamu wakaja, wakatoa na nyaraka jinsi hali ya siasa ilivyo nchini. Akaja akafungua Mama Samia, akafunga Dr. Hussein. Sasa labda iwe ni siasa, lakini ahadi zao kwamba mambo yote mengi yanazungumzika. Na kumaliza kikao kile, ikateuliwa wanaita kikosi kazi kuzingatia hali halisi ya mambo yalivyo na kuleta mabadiliko ya kuendesha siasa za demokrasia Tanzania. Kikosi kazi hicho sina hakika kwamba kimemaliza kazi, lakini kipo kimefanya kazi ya kutosha, na bahati nzuri tushukuru, mmoja katika wajumbe wake ni mwenye kiongozi wetu wa chama KC. Huwa anahudhuria, majadiliano ni makali, lakini matumaini ni mazuri. Hatutegemei kabisa kwamba 2025 utakuwa uchaguzi wa fujo kama ule wa mwaka 2020. Maana mwaka 2020 bora angetangaza tu kwamba chama kimoja kuliko yale walioyafanya. Sasa kuna matumaini makubwa kwamba hapo karibuni mambo mengi ya uendeshaji wa siasa za kidemokrasia yatabadilika. Angalau tunategemea Mungu ajalie iwe kesho kutwa, maana midomo inatuwasha, tunataka jukwaa la mikutano. Mikutano ya hadhara iruhusiwe, tuweze kufanya siasa kwa kushawishi watu watuunge mkono kama vile wanavyofanya CCM. CCM wamekuwa hawana aibu, I'm sorry to say that, kwamba wao sisi wanatuzuia, wao wanafanya mikutano ya hadhara, wao wanafanya maandamano. Katiba haitaki hivyo, sheria haitaki hivyo. Imekuwa ni aibu kwamba hata zile sheria wanazotunga wenyewe wanazivunja. Nchi haiendeshwi namna hiyo. Kwa hivyo, wazee wangu, twendeni tukashawishi wananchi wajiunge na ACT, tuwe wengi, tujae. Na mkoa wa Tanga ni mmoja katika mkoa wa wapinzani. Hatuwezi kutoa nafasi kwa chama cha CCM kunyang'anya mkoa huu. Twendeni viongozi, tukafanye kazi kuendeleza chama chetu cha ACT na kujiweka tayari kwa uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa. Na nashukuru hapa kumbe wengi tulishinda, poleni kwa matatizo yaliyotokea, lakini tujiandae upya. Mabadiliko ndugu zangu, duniani kote yanaanza kwenu. Nyie ndio mnaobadilika. Nyinyi mkibadilika, Dar es Salaam kule Magogoni kutatetemeka, lakini mkingoja yatoke Dar es Salaam yaje huku, tutachelewa. Ni kuambizana, ni kushawishiana, tukajenga hoja zilizo sahihi, wananchi wengi wakatuunga. Mabadiliko yanaanza kwenu, na nina hakika tutafika tunakokwenda. Mimi sijakata tamaa, niko miaka 30 sasa na sijaisha nguvu, niko tayari. Leo niko Tanga, kesho nitakwenda kwengine kushawishi wananchi. Lazima tupate heshima katika nchi yetu, lazima. Kulikuwa suala la yule mwenzetu Kidege, imeelezwa hapa kwamba miaka imepita, habari ya mawakili. Kwanza nakwambieni kama miezi miwili au mitatu nyuma, mimi mwenyewe nilikuja kimya kimya, sidhani hata kama watu wa Tanga waliniona. Nikalala hapa siku mbili, nikaenda kwa mama watoto wake, nikakaa naye maskini, tukanywa chai pamoja, tukaenda kule Maweni, tukaonana na Kidege, nikazungumza naye. Alikuwa na shida na shida za kibinadamu, najua tena mama yuko mbali na yeye yuko mbali, na tukamwambia kwamba Bado swala lako tunalishughulikia, na taarifa iliyoelezwa hapa ni kwamba linakwenda vizuri, lakini hatutaki kulipa sauti likaja likavurugwa. Mungu ajalie lisimame, atoke na yeye aje aishi na familia yake kama tunavyoishi sisi wengine. Haya yanayomtokea Kidege yametutokea kina Babu Duni. Ukishakuwa unadai haki, unakuwa adui wa dola, na huwa wanajaribu kila njia wakuvunje moyo, ukate tamaa, uache siasa, udai haki zako, mupate muendelee kupata shida. Lakini msimamo wa yule bwana ni mzuri. Mpaka sasa nimezungumza naye, anasema babu aluta continua. Nadhani hayo ndio masuala makubwa yaliyokuwa kwenye makaratasi haya. Yale mengine ya na Hamadi Masudi mimi sistahiki kuyajibu. Uchaguzi umekwisha, viongozi wameshapatikana, kila mtu ana uhuru wa kuamua wapi aende katika maisha haya. Ninapowatania ndugu zangu wa Pemba, rafiki zangu, kaka zangu, huwa naambia pale Malindi tukipanda meli sote tunakwenda mkoani, so kwenye gati, au sio? Kila mtu anaharakisha kuingia kwenye meli, anataka afike mkoani. Wacha tufike mkoani, dakika 10 hakuna mtu anayekwenda Mtambwe, anayekwenda Wete, anayekwenda wapi, huwaoni tena. Lakini sote tulikuwa tunakwenda Pemba mkoani, kumbe kila mtu na lake kifuani. Sasa kwa miaka 25 tunafanya siasa, lakini kumbe kila mmoja anakuja na lengo lake. Hamadi Masudi si wa kwanza alioacha chama, huko nyuma wameshaacha wengine wengi. Wakati wa Maalim Seif Sharifu, Maalim Seif pale Mlimani City alishindana na Bwana Maganja. Bwana Maganja akaamua kwenda zake NCCR. Jussa alishindana na Zitto, haikuwa ndwele. Sijui kama mnajua maana ndwele. Haikuwa ndwele, wamepeana mikono Jussa na Zitto, chama kinaendelea. Kwa hivyo sisi tunaelekea mwaka huu na mwakani kujenga chama, kujiandaa kwa chaguzi zijazo ambazo tunategemea zitakuwa ni huru na za haki chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaonekana ni muungwana na anajua anachokifanya. La pili limeelezwa vizuri na Bwana Ado kuhusu Kiganjani, ACT Kiganjani. Mumelalamika hapa kwamba hamna vifaa kwenye majimbo, hamna pikipiki. Fedha kutafutwa na chama ni fedha kutoka kwa wanachama, na mara nyingi natumia lugha yangu ile ile, chururu si ndondondo. Ukiacha ndoo kwenye msala wako chooni, mfereji ukauacha, unaona ndo ndo ndo, ukija asubuhi imejaa, unahisi kama maji hayamwagiki, na kule kwenye tanki inabidi uwashe umeme. Kwa hivyo na hakika kama tutasimama na ACT Kiganjani, miaka miwili ijayo tutakuwa na hela ya kutosha kuwalipia mawakala, kuwalipia madiwani wengine wa kusaidia, vifaa, bendera na mengi mengineyo. Na mfano umetolewa hapa, jaalia tu waliojisajili ni 100 na wakalipa shilingi 1000 mwezi huu wa kwanza, itakuwa 100 mara 1000 laki, eh? Laki, eh? Haya, ingekuwa wako 200 Ingekuwa wako 1000, halafu miaka 10, miezi 12. Kwa hivyo mwezi huu amelipa laki mara 12 na si 100 basi tuko hatupungui. Nyinyi mnajua wangapi zaidi kuliko mimi. Kwa hivyo ile tunayoiona ni ndogo, si ndogo katika kati ya uamuzi wa sisi kuchangia. Kama tunakubali kwa moyo mmoja tukachangia, swala hilo litatufikisha mbali, na ni moja katika kitu ninachozunguka kuwaeleza pamoja na wenzangu kufanya kampeni, tukubali hilo, twendeni huko tukajisajili. Nasikia wengine wameshajisajili pale, twendeni na tulipe. Na kulipa bwana, si kwamba ulipe shilingi 1000 kwa umetia wewe pesa vyako labda vocha ya 2000 unataka kutumia kwa simu yako, ukaona hebu mpunguze deni langu la ada, ukalipa 500, na mara ya pili mara nyingine ukapata, ukasema hebu nipunguze 200. Utakuta ukifika mwezi umeshalipa 1000 bila kujinyima mkate. Ni mambo ya kitaalamu, naomba tushirikiane. Jambo la tatu ambalo ni muhimu, serikali iliyopo madarakani ni serikali ya chama kimoja, kama wanakubali kama hawakubali. Pale bungeni hakuna upinzani. Matokeo yake wabunge wa CCM kazi yao ni kupiga mameza tu, kinachokuja kipite, mpaka vingine vinawaathiri wao, wanakuja kujuta, kama ile ya tozo ile, wanakuja kuishtukia inawachoma moto, si mmepitisha wenyewe. Sasa hakuna upinzani ndani ya bunge kueleza matatizo ya serikali. Serikali inajipambanua na kujisifu. Kikwete alisema wanajimwaka sai, yaani hakuna tuambia hey, bosi wewe, lakini hilo roho. Sasa sisi chama cha ACT Wazalendo kwa makusudi kabisa tumetangaza baraza kivuli la mawaziri kwa serikali yote. Sasa hivi nimetambulishwa mama mmoja hapa, waziri mdogo wa elimu, hongera. Huyu mama atashirikiana na waziri wa elimu mwenzake, lolote linalozungumzwa na Wizara ya Elimu ya Taifa wakiliona lina matatizo, kuna wananchi wanalitetea na wanalielezea, na karibuni yameshaanza. Kama unakumbuka, kuna hili tatizo la Korongoro, wale wazee wale kuhamishwa kule bungeni, wanabishana wenyewe kwa wenyewe wakitiana vidole vya macho, lakini huku nje waziri wetu Bwana Mvula amelichukulia njuga, amelifanyia risasi, amekuja ameandika waraka mzuri tu kwenye magazeti na kwenye print media, limeenea, limefahamika, na mpaka sasa anaendelea kulitetea. Tutafanya hivyo kwa kila wizara, kwa kila eneo. Mawaziri tayari wameshaapishwa na kesho kutwa tunakwenda kuwapa mafunzo rasmi jinsi ya kuwa wapinzani. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka nimalizie kwa kusema jambo moja. Mapambano ni ya kudumu. Mapambano inategemea wananchi kuzinduka. Mimi na wenzangu tutakuja bara kwenda kila mahala kueleza msimamo wetu wa chama na mwelekeo wetu jinsi ya kukabili uchaguzi wa 2025. Mambo mengine mnayauliza, lakini ni mambo ya mikakati, huwezi kumwaga mchele mbele ya kuku. Lakini ukifika wakati mtatukuta huko, tutakuja ziara zilizo ratiba, tufike kila jimbo, ikiwezekana mpaka kwenye kata, katika kujitayarisha. Tunajitayarisha tuwe na nguvu, na tunajua maeneo gani tuna nguvu na majimbo gani tunaweza kushinda. Muhimu nyinyi wenzetu mwanze kujiandaa na kujua huyu Atatufaa wakati huo ukifika. Msingojee mwaka mmoja tena mkaanze tena mie Mariamu Halimu bwana. Anzeni sasa kujipanga ili tukifika tufanye kazi zetu kitaalamu na tuweze kuwa na nguvu. Tutashirikiana na vyama vya upinzani wenzetu, wale wenye nia njema, wale walio makini, wanaotaka mageuzi halisi. Tujenge nguvu, tuendelee kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na karibuni nimeulizwa masuala na waandishi, na hapa nalieleza tena walisikie Tanzania nzima. Lazima wapinzani tujiulize tunataka nini. Kama kila mpinzani anataka umbele, umbele ataufika, lakini CCM hawaondoki. Kama wapinzani wanataka kuiondoa CCM, tunahitaji uongozi wa pamoja, kushikamana, tukawashawishi wa Tanzania tukaikabili CCM kama wapinzani. CCM wanaona raha tunapogombana, tunapogawana, kila mmoja anapoona mbora kuliko mwenzake. Kuna lugha ya msingi inayosema kila mara, wagawe ili watawale. Tunahitaji umoja wa wapinzani, lakini tunahitaji umoja katika chama chetu wenyewe. Naambiwa mna tofauti zenu hapa Tanga, ndio kawaida, tofauti ndio kawaida, lakini nyie ni ACT Wazalendo. Mkianza kujitafuna wenyewe, mtakuwa siku zote mnafanya kazi hamfiki mbali. Tafadhalini tuondoe tofauti zetu, tujiulize tunataka nini, ili tuweze kuwa na uongozi mzuri, tufike mbali. Tofauti haziondoki. Mifano mingine mimi sipendi kusema public, lakini nani hapa alikuwa hapati matatizo na familia yake? Siku nyingine, siku nne mnapeana mgongo tu, kamwite mamako. Ndio maisha yenyewe, mnaisha mnaendelea. Lakini anakuja mgeni, mgeni mnamsusa, familia gani hiyo? Tafadhalini kutaneni, zungumzeni tofauti zenu, simamisheni uongozi, tuendelee mbele. Na nategemea tutakuja tena. Kama kuna tofauti, kaeni kipate, zungumzeni, tofautianeni, lakini mnatoka sisi ni ACT Wazalendo. Asanteni sana, nashukuru.
Kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, si kurudi. Na Babu Duni, Babu Duni ongeza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Na Babu